Na tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba chama cha wanasheria nchini LSK kimempa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Nurdin Haji makataa ya siku 3 kubadilisha msimamo wake au kutoa maelezo muafaka kuhusu kuondoa kesi za ufisadi zinazowahusu wanasiasa waliopendekezwa kuwa mawaziri na makatibu kwenye serikali ya Rais William Ruto. Aidha, mawakili walitaka bunge kuwajibika kwa kutowaidhinisha wale ambao wana kesi mbalimbali. Hebu tusikize Seth Olale.
Kesi inayomjumuisha mbunge wa Nyali Mohamed Ali dhidi ya kampuni ya maziwa ya Brookside ndiyo ya hivi karibuni kutupiliwa mbali na mahakama. Haya yanajiri saa chache baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kupendekeza kuondolewa kwa mashtaka dhidi ya anayependekezwa kuwa waziri wa utumishi wa umma Aisha Jumwa. Aisha alihusishwa na kesi ya ufujaji wa shilingi milioni 19 za hazina ya NGCDF katika eneo bunge la Malindi. Chama cha mawakili nchini LSK kinamkashifu mkuu wa mashtaka nchini Nurdin Haji kwa kulegeza kamba katika utekelezaji wa wajibu wake.
If the DPP can charge someone without a proper basis, how then tomorrow can we say that he is exercising the functions of his office independently and for the purposes for which the office has been set up?
Vilevile Nurdin Haji aliomba mahakama iondoe kesi dhidi ya aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal, gavana huyo wa zamani ambaye sasa ameorodheshwa kama wataohojiwa kwenye nafasi za makatibu wa wizara, alidaiwa kuhusika katika ufujaji wa shilingi milioni 80.7 mwaka wa 2019. LSK inasema hatua hiyo ni ya kisiasa ili kuwawezesha wanasiasa waliopendekezwa kuwa mawaziri na makatibu kukosa kuwajibika bungeni wakati wa mahojiano yaliyoratibiwa kuanza wiki ijayo.
The profile of the suspects invites significant public interest as to the motive of the discontinuation of the cases and further poses serious credibility concerns in the investigative capacity of our institutions.
Aidha, mawakili wanataka bunge kumakinika na kukosa kuwaidhinisha viongozi waliopendekezwa kuwa mawaziri na ambao maadili yao yametiliwa shaka.
Even the withdrawal or discontinuation of these charges does not, because they have not gone through the criminal trial to exonerate themselves, it still leaves those matters as active, they are alive, and so for that reason, those candidates should not be cleared. We understand that the candidates have the presumption, those for whom were suspects and the cases have been withdrawn, enjoyed the presumption of innocence.
Aidha, mawakili hao wamesema huenda hatua ya Nurdin Haji inalenga kumwadhibu ama kulipizia kisasi aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa jinai nchini George Kinoti kutokana na uhasama waliokuwa nayo dhidi yake. LSK imempa Nurdin Haji siku 3 kubadilisha msimamo wake, la sivyo kuchukua hatua mwafaka.
And we call upon the DPP to actually ensure that within the next 3 days, he is able to give explanations to the country. And in the event that those explanations then are not given, the Law Society will advise on the next course of action that it is going to take.
Chama cha mawakili nchini LSK tayari limewasilisha hoja bungeni kwa lengo la kutaka kamati ya uteuzi kuzingatia maadili wakati wa shughuli ya mahojiano. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.